Utovu wa nidhamu ambayo ameonyesha Bernard Morrison, namzungumzia kiungo mshambuliaji wa Young Africans, amekumbana na zomea zomea ya mashabiki wa timu yake, huku pia akisusa kukaa kwenye benchi mara baada ya kufanyiwa mabadiliko. Lakini pia alionyesha nia ama kuweza kuwaaga kabisa mashabiki wa Young Africans. Sijajua ni kipi kinachofuata mara baada ya hapa. Morrison amekumbana na kadhia dakika 67 kipindi cha pili mara baada ya nafasi yake pia ama mara baada ya kufanyiwa mabadiliko na kocha Luc Eymael, ambako alimtoa nafasi yake ikachukuliwa na Patrick Sibomana. Baada ya mabadiliko hayo pia mashabiki wa Young Africans walishangilia huku wengine wakizomea. Mara baada ya Morrison kutoka uwanjani, aliunganisha moja kwa moja kuelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, licha ya kwamba mwisho wa siku alionekana kuondoka kabisa uwanjani hapo na kutoka kwenye geti la uwanja huo. Lakini mara baada pia ya mwamuzi, ingawa pia kamishna wa mchezo Kasimu Mpanga alijaribu kumrudisha kwa kumzonga bila ya mafanikio. Morrison alivutana pia na Kamisa sekunde kadhaa kabla ya kumwacha mchezaji huyo akiingia vyumbani, huku baadhi ya mashabiki wa upande wa Young Africans wakimrushia chupa za maji mara baada ya kuwa anatoka kwenye lango la kuingilia. Mashabiki walionekana akiwaaga mashabiki wa Young Africans waliokuwa jukwaa la karibu, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vimeweza kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa mara baada ya pambano hilo, ukiachana na matokeo ambayo Simba wameyapata ya bao 4-1 dhidi ya Young Africans, ni kwamba issue ya Morrison ni moja ya issue nyingine ambazo zimejadiliwa sana pia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kabla ya mchezo kuonesha na kile ambacho kimeweza kufanyika na shughuli namna ambavyo ilikuwa na kuchukua nafasi kwa kile ambacho kimechukua muktadha mzima wa sura na tathmini ya pambano, lakini maana halisi pia ya pambano na soka lilopigwa soka la kiwango zaidi kwa upande wekundu wa Msimbazi Simba, ambako limekuwa moja kati ya jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limezungumzwa zaidi na kuweza kuwekwa katika tathmini ya pambano husika. Kila kona imekuwa ni nyekundu na nyeupe, mitandao ya kijamii maeneo mbalimbali ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa na kupewa nafasi kubwa zaidi kwenye kuvitazamia, lakini pia kuangalia namna na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Lakini walichokifanya Bernard Morrison na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye naye pia alitolewa na akapewa maji kama kawaida ili kuweza pia kumpoza na kuweza kuyatumia, lakini aliyatupa chini. Ni mara baada ya kufanyiwa mabadiliko pia, na wachambuzi pia wamezungumza mengi, na wewe sijui una maoni gani kama umeiona video hiyo ikisambaa katika maeneo mbalimbali. Lakini yote kwa yote pia nadhani hili ni moja kati ya jambo ambalo litajadiliwa kwa wiki hii nzima na kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kachukua na nafasi kwa kiasi kikubwa ili kujua tathmini ya baadhi ya watu wanafikiri nini na nini ambacho wenyewe wanakiona, na kwa kiasi kikubwa tuseme kwamba ni dhambi kuweza pia kuhakikisha kwamba wanaangalia namna na jinsi ambavyo Morrison kibri mambo ambayo yanavyokwenda. Niseme kama anawakosea sana wanayanga, na ni kipindi ambacho anafanya haya wakati wanayanga walikuwa wakimuhitaji zaidi, na hata wakati anakuja kucheza inaonekana kama kuna makubaliano yalifanyika ambayo kwa kiasi kikubwa yamekwisha kufanyika, na uwezekano mkubwa pia wa jinsi na namna ambavyo mambo yamechukua nafasi na yamekuwa katika swala hili. Hata kocha mwenyewe Luc Eymael alipoambiwa kwamba amzungumzie ama azungumzie tukio hilo, alidai kwamba hataki kabisa kulizungumzia swala hilo, kwamba amekasirishwa na hana haja ya kulizungumzia. Lakini Morrison pia alipatikana, niliona kijana mmoja wa Millard Ayo, na nadhani yule ni Pasco Mwakioma, ambaye pia alikuwa akitaka kumuuliza sababu iliyosababisha paka kutoka moja kwa moja, lakini alizungumza lugha ambayo haikuwa rasmi, sio Kiswahili, sio Kiingereza, na hivyo nadhani sio lugha rasmi ambayo ilikuwa ieleweka na mtu mwingine awaye yote, na hivyo akaondoka zake moja kwa moja, huku Simba akipatia ushindi mnono wa bao 4-1. Magoli yalikuwa kambani na Gerson Fraga, Miquissone Luis, lakini pia akifunga Chama pamoja na Yasin Mzamir ambaye ndiye aliweka kambani bao ama msumari wa 4. Hii ni kumbukumbu nzuri sana kwa watani wa jadi, na ikumbuke ile Machi 8 ilikuwa ikizungumzwa sana, lakini sasa kinachozungumzwa zaidi Ni kuhusiana na tarehe ya 12 mwezi wa 7 ndio itakayozungumzwa kutokana na idadi ya mabao ambayo imeweza kupatikana mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Hongera sana wekundu wa Msimbazi Simba, pongezi kwenu, shughuli kweli mmeiweza na kazi ilifanyika. Niseme pongezi pia kwa baadhi ya wachezaji wekundu wa Msimbazi Simba waliofanya shughuli ya kiwango cha lami, ikiwemo Luis Miquissone ambaye alifanya kazi kubwa sana katika pambano la wekundu wa Msimbazi Simba ambao ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka kwa kiasi kikubwa wa kulipa kisasi. Lakini pia Simba wametinga katika hatua ya fainali wakiungana na Namungo na watacheza fainali hiyo kunako mkoa wa Sumbawanga, na hapo utacheza kunako uwanja wa Nelson Mandela, na ndiyo itakayoshuhudia pia kile ambacho kimechukua nafasi. Kiachana pia na furaha ya kuifunga Young Africans ama ya kuingia fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, na ukiachana na furaha hiyo kwa upande wa Simba ya kuingia katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup, ni kuipiga pia kipigo cha mbwa koko cha mabao 4-1 Young Africans, ambacho kingine cha kufurahisha ni jinsi ambavyo lilitandazwa kabumbu safi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa muda mrefu sana mchezo ulimilikiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kama wangetumia vizuri nafasi zao walizotengeneza nadhani wangevunja rekodi ya mwaka 2012 ya ushindi wa bao ama mabao 5. Shomari Kapombe miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, licha ya kwamba awali zilitoka taarifa ya kwamba huenda akawa ama asingekuwa sehemu ya matokeo hayo, lakini yote kwa yote nadhani haifanikiwa kuwa sehemu ya historia hiyo iliyoandikwa. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinafanikiwa kuingia fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup kufuatia ushindi mnono wa bao 4-1 waliopata pia dhidi ya watani wao Young Africans katika mchezo mkali ambao ule utawala kwa kiasi kikubwa uliopigwa uwanja wa Taifa. Matokeo yamewafanya pia kuingia fainali na watakutana na Namungo katika mchezo utakaopigwa uwanja wa Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa, kumbe mkoani Rukwa. Na baadaye ambayo ilikuwa ni mwezi ujao tarehe 2 na dakika 21, kiungo Brazil Gerson Fraga Vieira alifunga bao la kwanza kwa shuti la chini chini ambalo akiwa ndani ya 18 lilomshinda mlinda mlango wao Metacha Mnata mara baada ya kupokea pasi kutoka Clatous Chota Chama. Baada ya hilo waliendelea pia kuliandama lango la Young Africans huku ikitengeneza nafasi kadhaa ambazo zingetumika vizuri zingeweza kupeleka mapumziko akiwa mbele zaidi ya bao moja. Lakini dakika 50 Chama aliipatia Simba bao la pili mara baada ya kupokea pasi ya nahodha John Raphael Bocco akiwa ndani ya 18 kupiga shuti lilomshinda mlinda mlango Metacha Mnata kwa mara nyingine tena. Wakati Young Africans ikiendelea kutafakari kilichotokea dakika 3 baadaye, Luis Miquissone dakika 2 baadaye Luis Miquissone alifungia bao la tatu wekundu wa Msimbazi kwa shuti kali la chini akimalizia mpira uliopigwa na Clatous Chota Chama. Kocha wa Young Africans Luc Eymael aliwapumzisha Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Papy Kabamba Tshishimbi, Bernard Morrison na kuingiza Kevin Patrick Ondandi, Tramun Chimba na Patrick Sibomana ambao waliongeza kasi katika mashambulizi. Faisali Salim Toto alifungia Young Africans bao la kufutia machozi kwa shuti la dakika 70 akiwa ndani ya 18 mara baada ya kumalizia mpira wa adhabu uliopigwa na Juma Abdul Mnyamani. Mzamiru Yassin alikamilisha karamu ya mabao kwa kufunga bao la 4 dakika ya 8 akimalizia mpira uliopigwa na Meddie Kagere na kuokolewa na Metacha Mnata kabla ya kumkuta mfungaji. Kocha Sven Vandenbroeck aliwapumzisha Francis Nyambura Kahata, John Raphael Bocco pamoja na Francis Kahata pamoja na Fraga, nafasi zao kuchukuliwa na Hassan Dilunga pamoja na Kagere, huku pia akiungana na Mzamiru Yassin Selembe. Ni arba hiyo imepigwa, Simba imepiga Young Africans arba magoli 4-1. Na hivyo sasa fainali ni kati ya Namungo pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kunako mwezi unaofuata. Anazungumzia mwezi wa 8 tarehe 2 tu ndio itakapopigwa. Ilikuwa awali ilikuwa ipigwe tarehe 30 mwezi huu, lakini kumbukwe Simba atamaliza ligi ama ligi itamalizika tarehe 26, na hivyo Simba atakuwa na siku kadhaa hapo za kujiandaa kuweza kukamilisha pia huo wakati na kwenda kuicheza fainali hiyo kule Rukwa Sumbawanga kunako uwanja wa Nelson Mandela. Yetu macho na masikio kunako fainali hiyo, nani ataibuka kuwa bingwa katika fainali hiyo mara baada ya Young Africans kuondolewa kunako hatua ya nusu fainali, na hivyo Msimu ujao wa 2021 hatoshiriki michuano iwayo yoyote ya kimataifa, atabakia hapa nchini Tanzania kunako VPL, huku Simba akishiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 19 na 20. Lakini upande wa Namungo, kama watafanikiwa kupata matokeo wataelekea kunako kombe la shirikisho, lakini hata hivyo pia kama Simba ataibuka kuwa bingwa, Namungo pia atapata nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho la CAF. Hii ni nafasi mojawapo ambayo wataipata kutokana na kwamba ndo watakokuwa washindi wa pili wa mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup ambayo yameunganishwa moja kwa moja na yanatambulika kimashindano kunako bara la Afrika na kunako shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Nova. Baada ya hapo tutashare vingi pale, lakini pia unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Dream Online TV kwenye page pale ya Instagram. Baada ya hapo utapata updates kibao ambazo zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kinawezekana hiki ikawa ni kipigo kitakatifu kwa msimu huu wa 2019 na 20, lakini Simba walishafanikiwa kushinda zaidi hata walishinda mabao 8 dhidi ya Singida United. Lakini kwa upande wa utani wa jadi inawezekana hichi ndio kipigo kikubwa kuwahi kutokea, kwani mchezo wa kwanza kunako msimu huu wanakutana ilitoka 2-2. Mchezo wa pili Young Africans wakashinda kwa bao 1-0 ambao ilifungwa na Bernard Morrison ambaye hakuwa na la ziada kunako mchezo dhidi yao na Simba kunako nusu finali iliyochezwa jana, na hivyo Simba waliutawala mchezo kuanzia dakika kadhaa. Young Africans walikuwa na dakika 5 tu za kutawala mchezo, nadhani dakika ya kwanza mpaka ya 5 walikuwa na dakika za kutawala mchezo pale. Baada ya hapo Simba walichukua mchezo na kufanya kwa kwao. Tactical, technical, Simba walikuwa vizuri zaidi. Kongole sana. Man of the match wa mchezo huo ni mtangaze rasmi Luis Jose Miquissone ndo man of the match wa mchezo wa nusu finali ya pili kati ya Simba pamoja na Young Africans, na hivyo moja kwa moja pia alifanya kazi nzuri kubwa na shughuli ya maana zaidi. Lakini Kennedy Juma kwa upande wa mabeki ndo ambaye alikuwa na kazi ya ziada, mipira ya juu ya chini yote aliicheza, alikuwa katika kiwango cha hali ya juu zaidi. Lakini ile kiungo ambayo mwalimu Sven ameiunda ile ya Jonas Mkude pamoja na Fraga miongoni mwa vitu vya hatari zaidi. Kisha unaacha maoni yako, niko hapa katika kuhakikisha kwamba ni itayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika ama kushauri kuhusiana na chochote kile.